Pokea nguvu ya uamsho. Hebu mtikise mwambie pokea nguvu ya uamsho. Hebu mtikise kwa nguvu, sema pokea nguvu ya uamsho. Amen. Ninawapenda sana. Mungu awabariki. Tulia dakika moja. Haleluya. Ni muda mzuri wa kutoa sadaka. Mwambie jirani yako kwamba ni muda mzuri wa kutoa sadaka. Sema ni kipindi kizuri cha kutoa sadaka. Haleluya. Ndio, ninaomba watumishi wa Mungu tusome kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 11 mpaka 12. Hebu changanya na kitabu cha Malaki 3:11 mpaka 12. Tutasoma.
Yes. Mwanzo 22:11 hadi 12.
Ndio.
Biblia inasema, ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni
Biblia inasema, ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema,
akasema, Ibrahimu, Ibrahimu.
Ibrahimu, Ibrahimu.
Naye akasema, mimi hapa.
Naye akasema, mimi hapa Bwana.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako,
Ndiyo. Usimnyoshee kijana mkono wako,
wala usimtendee neno,
wala usimtendee neno.
kwa maana sasa ninaijua ya kuwa unamcha Mungu,
Kwa maana sasa ninajua ya kwamba umemcha nani?
Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee.
Mungu. Iwapo haukunizuiliwa mwanao wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kitu kimoja mpendwa. Wakristo, watoto wa Mungu, siku zote huwa tunaona sadaka ama kipindi cha sadaka kama kipindi cha kawaida sana. Lakini acha nikwambie ya kwamba kipindi cha sadaka sio kipindi cha kawaida. Mungu alimwahidi mtumishi wake Ibrahimu ahadi nyingi sana. Sema ahadi nyingi. Hata wewe una ahadi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwahidi ahadi nyingi sana, lakini hizo ahadi haikutimia mpaka pale Mungu alihakikisha ya kwamba mtumishi wangu ni mwaminifu. Haleluya.